Tunapozungumzia vivutio vya utalii duniani, huwezi kuacha kuitaja Tanzania. Ni nchi ya pili duniani kuwa na vivutio vya utalii. Iringa ni moja kati ya mikoa yenye utalii mkubwa wa sehemu zenye vivutio vya utalii hapa Tanzania. Na Ruaha National Park ndiyo mbuga yenye eneo kubwa kuliko mbuga zote hapa Tanzania. Azam TV imefanya safari ya utalii na timu mbili za Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Kikubwa ilikuwa ni kampeni ya kuzuia mauaji ya tembo. Safari hii ilianzia kwa mkuu wa wilaya ya Iringa Richard Kasesela na viongozi wa timu zote mbili.
Nianze kwa kusema hapo awali tulidhani changamoto ya tembo kuuawa imepungua, lakini dalili zinaonyesha bado majangili wapo. Sasa kipekee, zamani soko kubwa la meno ya tembo lilikuwa nchi ya China. Kwa nchi ya China kujitokeza kuanza mapambano dhidi ya tembo, kwetu sisi tunaona ni faraja kubwa, lakini kipekee zaidi timu zinapojitokeza. Hapo awali tulikuwa tunafanya kwa timu za mtaani. Kulikuwa na mashindano ambayo tulikuwa tunayafanya yanafanyika kwenye vijiji katika kupambana na tembo, na tulikuwa tunafanya na timu za vijijini. Sasa hatua ya pili hii ambayo tumekuja sasa timu za ligi kuu za Premier League kupambana, naamini nyie mtakuwa chachu ya wachezaji wenzenu kuanza kupambana na tembo katika nchi yetu. Na ningeomba kama wote mtakubali pia hata jezi zenu zinaweza zikawa au kampeni zenu ziwe kwa timu zote mbili kupambana na majangili hawa wa tembo. Utajiri wetu mkubwa Tanzania unategemea uwepo wa wanyamapori. Asilimia karibu 27 ya pato la taifa la fedha za kigeni linatokana na watalii. Ndio maisha yetu yatakuwa, ndio timu zetu zitakuwa, ndio hata timu za nje zitashangaa hawa wana kipato kiasi gani.
Napenda pia nishukuru sana sana ofisi ya mkuu wa mkoa. Nishukuru pia DC wetu hapa ameamua kutusapoti kwa dhati sana tangia siku ya kwanza, tangia aliposikia hii swala la kampeni, akaona kabisa kwamba ni jukumu sio tu la hivi vilabu viwili, akaona kwamba na lenyewe pia yeye kama ofisi ni lazima alivalie njuga. Kwa hiyo sisi hatuna cha kumlipa zaidi ya kumshukuru zaidi na kuhakikisha kwamba huu mradi tutauchukulia kwa heshima kubwa, lakini pia kutokana na matatizo ambayo tumeona sisi kama vilabu viwili kwamba sisi kama vilabu viwili tuna dhima kubwa sana kama wananchi, lakini kama sport institution tuna dhima ya kuhakikisha kwamba mali asili ya nchi inalindwa kwa hali na mali. Hivyo basi kwa kutumia nguvu yetu kama sisi tunakuwa tuna wanachama, tuna sponsors, tuna mashabiki ambao tunaamini kabisa African Lyon kama club ina uwezo mkubwa sana wa kutoa elimu ya bure kwa wananchi wetu kuhusiana na hili ombwe kubwa sana ambalo halisumbui Tanzania tu, sasa hivi linakuwa ni tatizo la kidunia. Hivyo basi kwa kuona kabisa kwamba mbuga za wanyama au mali asili ya nchi ni lazima ilindwe, nasi African Lyon tukaona kabisa ya kwamba tuna haki na wajibu wa kuisaidia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupambana na majangili. Kwa hiyo tunamshukuru pia Balozi Maiga na tunashukuru sana pia Balozi Mama Wang kwa kuamua kujitolea kuja kuadvocate hili tatizo na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata taarifa, wananchi wanaelezwa umuhimu wa sisi kama Watanzania kuishi na tembo kwa pamoja, friendly environment, kuhakikisha kabisa sisi pande mbili, binadamu na wanyama, tunaweza coexist.
Lakini kwa fursa ya kipekee kabisa nitoe kwa serikali chini ya Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kauli mbiu ambazo wamekuwa wakizitoa kwa ajili ya kuhakikisha resources na rasilimali yote ya Watanzania inatumika kwa Watanzania kwa ajili ya kujenga miundombinu mbalimbali. Lakini kwa fursa ya kipekee vile vile naomba nitoe kwa serikali ya mkoa wa Iringa kwa kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa, kwa kutupa Fursa mbalimbali ambazo sisi kama Lipuli Football Club lakini na wageni wetu African Lyon tunaweza kutumia nguvu zetu, akili zetu na uwezo wetu na vipaji vyetu kuhakikisha tunafikisha ujumbe wa uhifadhi wa mnyama tembo. Lakini vile vile nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, toka ameisikia hili jambo tumekuwa tulali usiku na mchana, anakumbusha. Kwa kweli kwa fursa hii ya kipekee nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Sisi kama Lipuli Football Club tunashukuru sana kwa fursa hii tuliyopata ya kutumia vipaji vyetu, kutumia uwezo wetu kuhakikisha tunaitetea nchi hii. Rasilimali hii imewekwa katika listi ya wanyama ambao wanaenda kupotea. Kwa lugha ya Kiingereza wanasema extinction. Kwa hiyo ni jukumu letu kuhakikisha tunawalinda tembo hawa na wanyama wengine ambao wanaelekea kupotea, ili vizazi vijavyo visituhukumu kwa dhambi hii kubwa. Tunaweza tukaona kwamba ni vitu vya kawaida labda kwenda kuangalia havina umuhimu, lakini tunajenga mahospitali, tunajenga shule, tunajenga miundombinu mbalimbali. Sasa hivi rais wetu anavyohangaika kutengeneza, vyote vinatokana na rasilimali pori ambayo iko kule. Kwa hiyo sisi kama Watanzania, sisi kama Lipuli Football Club, sisi kama African Lyon kwa ujumla, tuna wajibu wa kumsaidia Dr. John Pombe Joseph Magufuli kuhakikisha rasilimali ya nchi hii inatumika kwa njia inayofaa. Rai yangu, wote wanaohusika na tatizo la uuaji wa rasilimali zetu kule porini wakae chonjo sasa. Sisi kama vijana tumeamka, lakini vyombo vinavyohusika navyo vimeamka. Kwa hiyo hawana pa kujificha sasa. Warudi watumie rasilimali za kawaida zinazohusika zilizojengwa na rasilimali zile, lakini swala la kuua wanyamapori wetu waache, watafute kazi nyingine.
Tunashukuru kwa hichi tulichokipata kwa mdhamini aliotusaidia kwa mwaka huu kutudhamini timu yetu ya Lipuli, na hii ni mwendelezo ambao hautakuwa mwisho hapa, ni kwamba tutaendelea. Na nilikuwa naomba wapenzi wa Lipuli kwamba na wapenzi wa Iringa kwamba hichi kitu tukichukulie kama serious na tukiangalia kama serikali wanavyokiangalia.
Na lengo kubwa ni kusapoti na kulinda rasilimali zetu za Tanzania kwa ujumla. Kikubwa sisi African Lyon kupitia michezo yetu na hususani katika swala letu la mpira, ni sehemu kubwa ambayo inaangaliwa duniani. Ni mchezo ambao ni rahisi kufikisha ujumbe kwa kila jambo katika nchi yetu.
Katika vitu vya kufurahisha, kumbe simba wa Ruaha ni wakarimu. Kumbe unaweza kupiga nao stori. Hebu msikie mkuu wa wilaya anavyowazungumza simba hawa.
Ni ya msingi yalikuwa ni hayo, na timu zote mbili ziko zimekuja. Naona kocha wa Lipuli yupo hapa, kocha wa African Lions yuko, maana yake timu imeshaingia. Na nimeambiwa leo wanaenda kutembelea mbuga, si ndio? Washuke shuke kidogo, wafanye walking. Unapishana na simba hivi unamsalimia. Si mnamsikia tu simba. Na nasikia chui wamerudi wengi nao, kwa mnaweza mkapata bahati. Tembo wa kumwaga. Mbuga zetu za Ruaha National Park ni sehemu pekee ambayo unaweza kukuta kundi la simba 20 mpaka 25 wako sehemu moja. Simba hukuti sehemu nyingine yoyote hiyo. Kwa hiyo unakuta simba wametulia pale, wanapiga story, na wewe unaweza ukashuka ukaungana nao ukapiga story. Wanakuwa wameshiba.
Tupo ndani ya Ruaha National Park Hapo kama unavyoona kumechangamka, kuko vizuri, hali ya hewa nzuri. Kikubwa nataka nikuonyeshe tu vile ambavyo tunakwenda kuvifanya humu ndani ya mbuga. Au vipi? Niko na ndugu yangu Jackson Lupanda, camera operator, professional cameraman. Tunapaki hivi sasa gari, then tunaingia sasa mbugani rasmi.
Baada ya kupokelewa geti la kwanza na kupata maelezo kutoka kwa wenyeji wetu, safari ilianza kuelekea makao makuu ya mbuga, na hapa tulianza kupata maelezo mengi kuhusu tembo.
Umeuliza swali lako kuhusu tembo ni wakati gani anakuwa hatari. Anaweza kuwa hatari haswa kwa madume yale ambayo yako kwenye mast. Mast ni kile kipindi ambacho madume yako na hamu ya kupandana. Ina maana homoni zake ziko juu sana, au tunasema testosterone. Hata sisi binadamu tunakuwa nazo. Vijana pale wanapokuwa wanakuwa na hasira kidogo. Kwa hiyo tunachukulia kile kipindi kama yale madume yanajiona kwamba yenyewe yana nguvu, yanajiona kwamba anaweza kufanya chochote. Kwa hiyo kipindi hicho wanakuwa na hasira kidogo. Lakini pia ukikuta tembo kundi la jike la majike ambalo lina watoto, wale majike kama ni watoto wadogo sana, wale majike lazima wawe protective, lazima wawe wanawazuia wale watoto, wanawalinda. Kwa hiyo hayo pia ni makundi ya kukaa nayo mbali kidogo. Ila kama ukikuta tembo ambaye amejeruhiwa, na yeye kidogo anaweza akawa ni hatari, lakini kwa ujumla tembo sio hatari. Mara nyingi kama ni gari unaendesha, uzuri ni kwamba tembo ni mnyama mwenye akili kama nilivyotangulia kusema. Unazima gari yako, una relax, na yeye huwa ana relax. Kwa hiyo tuna advice hata madereva wetu mara nyingi, kama ameona tembo amecharge au sio kwamba amecharge, yuko karibu naye sana, kumfanya ili awe a relax ni kuzima gari yako ili umfanye na yeye a relax. Lakini ukiendelea kungurumisha engine, ina maana atajiuliza hiki ni kitu gani kinachonguruma karibu yangu. Hawapendi milio, hawapendi kelele. Hana shida, hana shida. Siogope. Huyo ni anatishia tu. Ni kwa sababu hii gari inaunguruma ndio maana, lakini angekuwa ameweka amezima kabisa wasingeogopa hata kidogo. Lakini shida gari yetu haiwaki, haistart. Unaona huyo jike anatoa kama maji kwenye macho, pembeni ya macho.
Hiyo imekushtukia huo.
Huyo ndio kiongozi wao, ndio yule niliyesema ni matriarch.
Moja ya vitu vya kuvutia ukiwa unaenda makao makuu, njiani utakutana na wanyama wa kila aina. Kikubwa na cha kufurahisha, tulipofika katika daraja la mto Ruaha tulikutana na tukio zuri sana. Hapa tulikutana na simba akiwa katika mto akimla kiboko.
Kama unavyoona tupo kwenye daraja, tumebahatika kuona simba akiwa anamtafuna kiboko. Imekuwa ni bahati nzuri mno. Huu ni mto Ruaha unaoona. Pembeni kule kwa simba kuna kama mawe mawe, lakini yale sio mawe, wale ni mamba wametulia. Kwa hiyo imekuwa kitu kizuri kweli kwetu leo kushuhudia matukio haya.
Simba huyu kama tunavyoona anakula huyu kiboko, lakini hatuna uhakika kama yeye ndio ameua, kwa sababu kiboko ni mnyama hatari pia, ana uwezo hata wa kumwinda simba, wa kumng'ata simba pale ambapo simba anamwinda. Kwa hiyo na mara nyingi hata kama ni uwindaji wa simba, atamwinda kiboko akiwa nje, nchi kavu, lakini hapa ndani ya maji sina uhakika kama ni simba amemua. Inawezekana simba kiboko huyu kafa kwa kifo cha kawaida, basi simba wakaweza kujipatia mlo wao wa nafuu. Ni simba dume, nafikiri na wenzake wako kule ng'ambo, kuna dume mwingine namuona kule, lakini sina uhakika kwamba huyu kiboko ni hawa simba wamemwinda, kwa sababu ukiangalia inawezekana amekufa muda mrefu kidogo, na hawa simba wamekuja hivi karibuni. Hata ukiangalia ngozi yao bado haijachafuka na wala tumbo zao bado hazijashiba. Na pia kwa kujiuliza tu mwenyewe unaweza kusema kwamba sio rahisi simba waje wawinde kiboko ambaye yuko ndani ya maji. Mara nyingi simba atamwinda kiboko akiwa nje kwenye ardhi, ndio rahisi kwao kumwinda. Simba akikuona tu wewe binadamu kwa miguu huwa ni mwoga, atakimbia.
Moja kati ya vitu ambavyo tunajivunia sana Watanzania ni uwepo wa maliasili ambazo zimejitosheleza. Tanzania ni nchi ya pili duniani kwa vivutio vya kitalii. Kama ulikuwa hujui hiyo, chukua hiyo tunachokwambia.
Itachukua mwendo wa kilomita 10 kutoka getini hadi kufika makao makuu.
Na baada ya kufika tulikutana na wahusika na kisha walianza kutupatia maelezo mengi kuhusu tembo na historia ya mbuga ya Ruaha.
Hifadhi ya Ruaha ilianza mwaka 1910. Eneo hili lilikuwa linaitwa Saba Game Reserve. Ilikuwa ni pori la akiba la Saba kabla haijafanywa hifadhi. Mwaka 1946 eneo lilitanuliwa ili kuhifadhi mto Ruaha Mkuu. Kuna mto ambao mmevuka hapo mtoni kwenye daraja pale, ndio Ruaha Mkuu. Sasa ili eneo la Saba lilitanuliwa kwa ajili ya kuhifadhi mto huu. Lakini tena 1964 serikali ilitangaza eneo hili kuwa hifadhi ya taifa Ruaha. Na lengo kubwa la kutangaza eneo kuwa hifadhi ya Ruaha ni kuwepo kwa makundi makubwa ya tembo. Ili eneo lilikuwa na makundi makubwa ya tembo. Kwa hiyo serikali iliamua kutangaza kuwa hifadhi ya taifa Ruaha. Kwa hiyo ndio ikafanya kuwa ni hifadhi kubwa Tanzania yenye kilomita za mraba 2226. Tembo ni mnyama mkubwa na yuko katika kundi la wanyama wajulikanao kama mamalia. Ni mnyama mkubwa ambaye anaishi ardhini, na nikisema ardhini nikimaanisha nchi kavu. Ukiondoa wale wanyama wanaoishi kwenye maji, ndio mnyama mkubwa, na tunaye hapa hifadhini, tunao kwa wingi. Na tembo ni mnyama ambaye anazaa mtoto mmoja baada ya kubeba mimba miezi 22, na anakuwa umri wake ili aweze kuwa mkubwa zaidi anaweza ni miaka 15 mpaka 25, anaweza akawa ni tembo mkubwa. Sisi kama hifadhi tuna, kama nilivyoeleza kwamba tunafanya juhudi za kupambana na ujangili wa tembo. Tunafanya doria za ndani na za nje kwa kushirikiana na wadau wengine wa hifadhi, na pia tunafanya miradi kama ile ya kuvalisha wanyama redio kama tembo ili tuweze kuwatambua wako wapi, na pia kuwafuatilia mienendo yao katika ili kuweza kuwalinda, kwa sababu tukiweza kujua kwamba wako wapi, naweza tukajua hata kwamba wanatoka nje ya hifadhi, na tunajua tukajua kwamba ni maeneo gani wanatumia sana, kwa sababu kama tunavyojua maeneo wanayotumia sana ndio pia wajangili ni wanakuwa na wanaenda katika kuwinda wanyama. Mimi napenda kuwaambia Watanzania kwamba watembelee hifadhi ya Ruaha, wajionee wenyewe na wasisimulie, kwa sababu wataona mengi mazuri katika hifadhi yetu, wanyama wengi, mandhari mazuri. Naamini kwamba wata enjoy na kuweza kuona, kujionea rasilimali za kwao. Ewe Mtanzania, kuwa wa kwanza kuwa mtalii wa ndani kutembelea hifadhi zetu.
Kwa majina naitwa Sharif Yasin Abdul, ni muhifadhi Ujirani Mwema pamoja na kaimu muhifadhi utalii hifadhi ya Taifa ya Ruaha. Kiujumla ningependa kusema kwamba hifadhi ya Taifa ya Ruaha ni hifadhi mojawapo ambayo ni maridadi na ni hifadhi ambayo ni ya pekee ambayo yenye kivutio kikubwa hususan simba. Ukija hifadhi ya Taifa ya Ruaha utapata idadi kubwa ya simba katika maeneo mbalimbali. Utapata idadi kubwa ya viboko, utapata idadi kubwa ya nyati na pamoja na palahala pia na kudu. Ewe Mtanzania, kuwa wa kwanza mtalii wa ndani kutembelea hifadhi zetu. Vile vile hifadhi ya Taifa ya Ruaha ina kivutio cha pekee kuwa na safari za matembezi ya miguu, nikimaanisha kwamba ukija hifadhi ya Ruaha una uwezo wa kufanya walking safari ambayo itakufikisha karibu na mandhari na wanyama kwa ukaribu zaidi, ambayo ni kivutio. Na kwa sasa hivi hifadhi ya Taifa ya Ruaha inaongoza kwa utalii wa miguu kwa asilimia kubwa ukilinganisha na hifadhi zingine za taifa za Tanzania. Wewe Mtanzania, piga vita ujangili, fichua majangili, okoa tembo.
Baada ya kuwasikia wenyeji wetu, kitu kilichofuata ilikuwa safari ya kwenda kuwaona tembo sehemu ambapo wanapatikana, na safari ilikuwa kama ifuatavyo.
Kama unavyoona mtazamaji wa Azam TV, wale ni tembo kuna mtoto wao wanamlinda. Hii yote inapatikana ndani ya Ruaha National Park. Njoo tembelee vivutio vyetu, utajionea vitu vingi sana. Kwa nini unachukua mchanga unanyosha juu hivi?
Hapa nachukua mchanga kuangalia upepo unaelekea wapi. Tembo wako makini sana kwenye kunusa harufu. Kwa hiyo kama nitakuwa nimewakata upepo vizuri, ina maana hawatagundua kama tuko hapa. Naam.
Mtazamaji wa Azam TV, katika kuhamasisha utalii tupo karibu na kundi la tembo. Ili eneo linasifika kuwa na kundi kubwa la tembo kuja kunywa maji hapa. Pale kuna tembo wasiopungua wanne, watoto wawili, wakubwa wawili. Hii yote kwenye tahadhari ya kumlinda tembo mdogo kushinda wote pale. Silaha hii Ruaha National Park.
Unajua nini ufanye utakapokutana na tembo aliyekasirika? Hebu angalia tembo huyu alichotufanyia, kisha najua utakuwa umejifunza kitu.
Jaki, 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 Jaki.
Hamna njia nyingine.
Baada ya matukio yote, wachezaji wa timu zote walikuwa na cha kuongea. Hebu wasikilize wanasemaje kuhusiana na utalii wa ndani.
Tumepata fursa hii leo sisi na wenzetu wa Lipuli kutembelea National Park ya Ruaha. Tumejifunza vitu vingi sana katika maliasili. Kwa sisi kama timu tumejifunza vitu vingi sana kuhusu utalii wa ndani, kuhusu tembo, kuhusu simba, hasa swala la kuwalinda maliasili zetu na mambo ya ujangili. Kwa sisi kama wachezaji tutatumia fursa hii kuhamasisha watu kuhusu kuwalinda wanyama hawa na ujangili. Ewe Mtanzania, kuwa wa kwanza kutembelea mbuga zetu.
Kikweli najisikia furaha na amani, na pia tumepata kuwajua wanyama na tabia zao, na pia tumeona simba, tumeona mamba, tumeona twiga, tumeona wanyama wengi sana, tumeona tembo. Kikubwa zaidi tumepata kuwajua tembo kwa sababu ni lengo kubwa kuja kujifunza kupitia kwa wao na kuhamasisha wengine ili kujua ni thamani ya mbuga yetu na thamani ya wanyama.
Nimefurahi kuja kutembelea hifadhi yetu Tanzania, kuangalia wanyama nyumbani kwetu. Nimefurahi kumuona tembo, nimefurahi kumuona swala, nimefurahi kuona nyumbu, nimefurahi kuona ngiri. Kwa hiyo nimefurahi leo kuenjoy kuja kutazama rasilimali yetu ya Tanzania, haswa kumuona tembo ambaye tunabidi tumpiganie majangili wasipate kumtuulia mnyama wetu.
Nimefurahi sana kwa kutembelea mbuga ya Ruaha kwa siku ya leo, na nimeona wanyama wengi, kama nimemwona kama tembo, nimemwona kama simba, nimemwona mnyama kama nyati. Ni kwamba nilikuwa napenda kuwaambia Watanzania wenzangu kwamba wawe na fursa za kupata, kwa sababu kuangalia wanyama ni kitendo ambacho ukiangalia hata wenzetu watalii ni kwamba wanapenda, na nilikuwa napenda Watanzania wenzangu waje kwa wingi ili waje kuangalia wanyama.
Binafsi nimefurahi baada ya kufika katika mbuga za wanyama za Ruaha. Nimeenjoy, nimeona wanyama mbalimbali, nimemwona tembo, nimemwona simba, nimemwona mamba, nimemwona twiga na baadhi ya wanyama mbalimbali nimeweza kuwaona hapa. Nimeweza kujifunza vitu vingi Tabia za wanyama, ukuaji wao, the way ambavyo wanaishi. Kwa hiyo kikubwa kabisa ambacho nadhani nikasema tu ni kwamba nawashauri tu Watanzania wenzangu tuweze kuwalinda wanyama wetu ambazo ni rasilimali za kwetu ambazo tumegaiwa na Mwenyezi Mungu, ili vizazi na vizazi vinavyokuja viweze kujivunia hiki ambacho sisi tutakuwa tumekitunza na kukilinda.
Ewe Mtanzania, kuwa mtalii wa kwanza kutembelea hifadhi zetu, ufaidi urithi wetu.
Ewe Mtanzania, kuwa wa kwanza kutembelea hifadhi zetu.
Ewe Mtanzania, kuwa wa kwanza kutembelea hifadhi zetu.
Baada ya kutembea maeneo mbalimbali ya mbuga na kujionea wanyama wa kila aina, hatimaye jua limezama na kiza kuingia, nasi ukawa ndio mwisho wetu wa kutembea mbugani. Ila ninachokwambia ewe Mtanzania, kuwa mtalii wa kwanza wa ndani kutembelea hifadhi zetu. Hiyo itachangia sana pato la taifa na vitu vingi sana. Jina langu ni Salim Mhando. Mpaka kufikia hapo tumekamilisha kipindi chetu cha Ruaha National Park ambacho kilikuwa kinaonyesha mambo mbalimbali ya utalii, na vile vile nilikuwa na timu ya African Lyon pamoja na Lipuli hapa Iringa ambao tulikuwa na wachezaji tofauti tofauti, wamejionea, wameongea vingi. Sina cha ziada, vile shukrani kwa mkuu wa wilaya wa Iringa. Ni hicho tu nilichokuambia. Kwa heri, endelea kutazama vipindi vingine na mimi nakuaga.